Mkoa wa Kaskazini Pemba. Lengo hasa na dhamira ni kufanyia usafi, lakini baadaye mbele ya safari ni kuweza kujenga nyumba za watumishi. Ndipo agizo ambalo kimsingi limetolewa na viongozi wa juu kwamba tuanze sasa namna ya kuangalia kwamba tunajenga nyumba kwa ajili ya watumishi wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, kwa maana nyumba za makatibu wa wilaya, mikoa. Kwa hatua ya awali leo hapa sisi tupo kwenye kiwanja cha Umoja wa Vijana ngazi ya mkoa, na tuna tamaa kutaka kuanza utaratibu wa kujenga nyumba ya kuishi katibu wa vijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba yoyote ambaye atakuwepo. Kwa hiyo dhamira yetu hasa ambayo imetusukuma ni kuja kufanya usafi kwenye kiwanja hiki ambacho kipo karne nyingi zilizopita, lakini leo tumeamua kufanyia usafi kwa ajili ya kuanza utaratibu wa kutaka kujenga nyumba za kuishi. Kwa hiyo ugonjwa la corona tumechukua tu utaratibu wa kuweza kuchukua tahadhari za wataalamu wa afya kuweza kuvaa vibarakoa, lakini mradi kazi hizi ziendelee, na ukizingatia kwamba tumesema tusije wengi, tukasema tu tuje wachache, lakini nadhani tumekuja kwa ajili ya kufanya hili jambo. Kwa hivyo ndilo ambalo kimsingi nimeweza kulisemea. Kimsingi kwenye mapambano ya corona, unajua corona ni janga la taifa au la kimataifa. Sisi kama moja ya vijana kupitia katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru ametoa maongozo na maelekezo kwamba mmoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi tuna dhamira na tuna dhamana ya kuhamasisha wananchi wetu kujikinga kwenye janga hili. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeshaanza utaratibu toka awali wa kugawanya ndoo, sanitizer na kutoa miongozo na taaluma kwa maana ya elimu kwa watu wetu ili wafahamu kwamba corona ipo, lakini kinachohitajika ni kuchukua tahadhari. Tahadhari ni muhimu, na tunapozungumza tahadhari ni pamoja na kuvaa hizo barakoa, kutumia sanitizer, kutokusalimiana, kutokukaa vikundi visivyokuwa vya lazima. Kwa hiyo hayo ni mambo ya msingi ambayo tumeyashusha kwenye ngazi au kwenye kada za wilaya, majimbo, kata, matawi, lakini hata kwenye level ya mkoa tumefanya kazi hiyo kwa juhudi kubwa, na tuna imani wananchi wetu wameitikia wito, na kwa sababu tumeanza kuwaona kwamba mtu sasa hivi hawezi kutoka nyumbani kama hajavaa barakoa, ni kama vile mtu ambaye amesahau kuvaa nguo. Kwa hiyo barakoa nayo imekuwa ni sehemu ya nguo zetu kwa kipindi hiki cha mchakato wa maradhi haya ya corona. Ni mlezi, lakini pia mimi ni kiongozi mkuu. Unapokuwa kiongozi mkuu, kwa maana ya kwamba unapokuwa katibu wa mkoa, una dhamana ya kuwa jaji, una dhamana ya kuwa msuluhishi, unakuwa na dhamana ya kuhamasisha. Kwa hiyo nimetumia nafasi yangu mimi kuwahamasisha vijana waweze kuona kwamba hili jambo si kwamba ni fesheni, lakini hili jambo ni tahadhari ambayo kimsingi kila mwanadamu anatakiwa kuichukua kwa ajili ya kujilinda, kwa sababu hata dini inahimiza kwamba linapotokea tatizo kwenye eneo, basi watu waweze kuchukua tahadhari na kuweza kujilinda kwa hakika, kuhakikisha kwamba hawawezi kuwasababishia wengine kuweza kupata tatizo hilo ambalo labda limetokea.
Asante katibu.
Barikiwe.